Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia hatari za jini subiani, dalili zake na tiba yake. Hatari za jini subiani, dalili zake na tiba yake. Naam, ndugu zangu watazamaji, Ummu Subian ni jini miongoni mwa majini. Ummu Subian ni jini miongoni mwa majini. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amemtaja katika hadithi marufuu, katika hadithi marufuu. Na hadithi marufuu wanasema wanawazuoni, huwa alhadithi alladhi nusiba matnuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama sawaun kana qawlan au fi'lan au takriran au sifatun khuluqiyya au khalqiyya. Ukisikia hadithi marfuu wanasema huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo nusiba matnuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, matni yake imenasibishwa kwa Bwana Mtume, sawaun kana qawlan au fi'la, sawa iwe ni kauli au kitendo, iwe ni kauli au kitendo, au takriran au kukariri, au sifatun au sifa khuluqiyya ya kitabia, au khalqiyya au ya kimaumbile. Sasa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imenasibishwa kwake, yani ni hadithu almarfuu, anasema Hasan bin Ali radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, amesema Mtume, man walada lahu mauludu, mwenye kuzaliwa mtoto, mwenye kuzaliwa mtoto, yani mathalan mke wako kakuzalia mtoto, anasema Bwana Mtume, faadhana fi udhunihi lyumna, akamuadhinia katika sikio lake la kulia, wa aqama fi udhunihi lyusra, na akamkimia katika sikio lake la kushoto. Mtume anasema rufi'at anhu Ummu Subian, basi mtu huyo hatopata madhara ya Ummu Subian, hatopata madhara ya Ummu Subian. Na hadithi hii rawahu al-Baihaqi, imepokewa na Baihaqi. Kwa hivyo Ummu Subiani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amemtaja katika hadithi ambayo ni marufuun. Na jini huyu Ummu Subiani, ndugu zangu watazamaji, hupenda sana kuwaingia wanawake na watoto. Ummu Subiani hupenda sana kuwaingia wanawake na watoto, na akimuingia mwanamke, Ummu Subiani akimuingia mwanamke, dalili zake ya kwanza kabisa ni kuzaa watoto njiti, kuzaa watoto njiti. Yani mtoto anazaliwa akiwa hajatimiza zile wiki 37, kwa maana ya miezi 9.
Mwanamke yoyote akijiona ana tatizo la kuzaa watoto njiti, yani kila akipata ujauzito akizaa mtoto njiti, basi mwanamke huyu ameingiwa na Ummu Subiani. Dalili ya pili, mtoto kufariki tumboni. Mtoto kufariki tumboni kwa mama au wakati wa kuzaliwa. Hii ni dalili ya pili. Mwanamke yoyote ajiangalie, akijiona ana tatizo, kila akipata ujauzito mtoto anafia tumboni au wakati wa kuzaliwa mtoto anafariki, basi ujue huyu mwanamke ana tatizo la jini Ummu Subiani. Lakini dalili ya tatu, wanawachuoni wanasema ni kuharibika kwa mimba mara kwa mara. Mwanamke akijiona ana tatizo la kuharibika kwa mimba mara kwa mara, basi ajishughulikie, atafute dawa, lakini kadhalika anatakiwa afanyiwe dua, au yeye mwenyewe kama anaweza basi ajisomee dua. Dalili ya tatu ni kuharibika kwa mimba mara kwa mara, kwa maelezo ya wanawachuoni. Lakini dalili ya nne, wanawachuoni wanasema ni kukosa ada ya mwezi, kukosa hedhi. Hedhi, mwanamke akijiona amekaa miezi 4, miezi 6, mwaka hajapata hedhi na hana tatizo la kihospitali, hana tatizo la kidaktari, basi ajue mwanamke huyu ana tatizo la jini Ummu Subiani. Dalili ya tano, wanawachuoni wanasema ni kukosa ujauzito bila ya sababu za msingi. Kukosa ujauzito bila ya sababu za msingi ni miongoni mwa dalili za mwanamke aliyeingiwa na jini Ummu Subiani. Lakini turudi kwa upande wa watoto sasa, kwa sababu tumesema jini huyu hupenda kuwaingia wanawake na watoto. Turudi kwa upande wa watoto. Wanawazuoni wanasema kwa watoto kulia sana usiku. Ukimuona mtoto wako ana dasturi ya kulia sana usiku, basi mtoto huyu atakuwa ameingiwa na jini Ummu Subiani. Kulia sana na khaswatan fil laili, yani usiku. Hiyo ni kwa upande wa watoto. Lakini dalili ya pili kwa watoto ni ugonjwa wa degedege, kupata yale maradhi ya degedege. Kila mtoto unayezaa anapata maradhi ya degedege, basi ujue huyo mtoto ana tatizo la jini Ummu Subiani. Dalili ya tatu kwa upande wa watoto ni kuchelewa kuongea au kutembea. Ukimwona mtoto anachelewa kuongea au anachelewa kutembea bila ya sababu za kidaktari, bila ya sababu za kihospitali, basi mtoto huyu atakuwa ameathirika na jini Ummu Subiani. Dalili ya nne kwa mtoto kuweweseka usingizini. Kuweweseka usingizini ni katika dalili za mtoto aliyeingiwa na jini Ummu Subiani. Ukiona mtoto wako ana kawaida, ana dasturi, ana tabia ya kuweweseka usiku, anaweweseka usingizini, mathalan anaongea peke yake au anachakua, mtoto anakuwa anachakua, ana tabia ile, tabia zile za kutafuna kama anakula kitu hivi wakati amelala usingizini, basi hiyo ni miongoni mwa wanawazuoni wanasema za miongoni mwa dalili za mtoto aliyeingiwa na jini Ummu Subiani. Sasa ndugu zangu watazamaji, nguvu zote za mashaitani, nguvu zote za kichawi, nguvu zote za hasad, nguvu zote za kijicho, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala zinatibiwa kwa dua na dawa. Yani ukijihisi una moja kati ya hizi dalili au mtoto wako ana moja kati ya hizi dalili, basi anatakiwa atibiwe kwa dua na dawa za kupaka na kunywa, dawa za kupaka na kunywa au za kupaka na kuoga. Na alhamdulillah, alhamdulillah, Imamu Shaabani Ramadhani Mponda nimewaandalia dawa inaitwa Swiha.
Kuna dawa maalum inaitwa Swiha. Dawa hii nimewaandalia kwa watu wenye matatizo mbalimbali ya kichawi, hasad, vijicho na haya matatizo ya majini. Iwe una Ummu Subiani, uwe una jini ifiritu, uwe una jini karinu, uwe una jini mayitu, uwe una jini makata, uwe una jini wa aina yeyote, uwe na jinul hammam. Kuna jinul hammam, majini wale wa chooni wanaokaa chooni, jini wa aina yoyote kama anakusumbua usihuzunike, kwa sababu nimekuandalia dawa inaitwa Swiha. Na dawa hii ni matumizi yake ni ya kawaida, ni kujipaka na kunywa. Ikizidi sana nitakuelekeza na kuoga, itategemea na maelezo utakayonipa. Kwa hivyo kwa mahitaji ya dawa hii ya Swiha, nipigie kwa nambari zangu za simu ambazo ni 0652 28 63 23. Hiyo ni namba yangu ya Yas ambayo zamani walikuwa wakiita Tigo. Nambari yangu ya Voda ni 0757 510 973, 510 973. Ama nambari yangu ya Airtel ni 0696 0696 103 819. Kama una dalili hizo usihuzunike, nipigie simu ili niweze kukusaidia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kwa dua na dawa. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.